Mahakama ya Rufani Tanzania imetengua uamuzi wa Mahakama Kuu iliyotupilia mbali rufaa ya mkurugenzi wa mashtaka DPP ya kupinga kufutwa kwa shtaka la 8 la utakatishaji fedha katika kesi inayomkabili aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania Harry Kitilya na wenzake. Hukumu hiyo ilisomwa mahakamani hapo na msajili wa mahakama hiyo Zahra Maluma, ambaye alisema mbali ya kutenguliwa kwa uamuzi huo, pia Mahakama Kuu imeamulia kusikiliza rufani ya msingi ya DPP. Aidha, mahakama ya rufani imebainisha kuwa jaji wa Mahakama Kuu Moses Mzuna alikosea kutoa uamuzi uliosema kufutwa kwa shtaka la 8 la utakatishaji fedha katika kesi inayomkabili Kitilya na wenzake hakutamaliza ama kuathiri shauri hilo. Hata hivyo, rufani hiyo ya DPP iligonga mwamba baada ya Mahakama Kuu kuitupilia mbali kwa sababu kuwa haina mamlaka ya kusikiliza rufaa hiyo, hali ya kuwa na shauri ambalo halijamalizika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kitilya na wenzake wanakabiliwa na mashtaka yanayohusu tuhuma za ufisadi katika kuiwezesha Tanzania kupata mkopo kutoka benki ya Standard ya Uingereza kupitia mshirika wake benki ya Stanbic nchini Tanzania.